Kwa majina naitwa Lemuel Cleopa Ngowi, ni afisa udahili Chuo cha Ardhi Morogoro. Nipende kuwaalika katika banda la wizara. Chuo cha Ardhi kimeshiriki katika banda la wizara kwa ajili ya kutoa elimu na kuwasaidia wanafunzi wanaotaka kujiunga na chuo chetu kwa ajili ya kuapply na kujiunga na chuo chetu. Chuo cha Ardhi Morogoro kinapatikana Morogoro mjini, manispaa ya Morogoro, kata ya Kilakala, mtaa wa Madizini, na pale tunaandaa aina tatu ya wataalamu. Tunaandaa wataalamu wa kupima ardhi ambao wanasoma kozi inaitwa Geomatics. Tunaandaa wataalamu wa kupanga miji na vijiji wanasoma kozi inaitwa Urban and Regional Planning. Tunaandaa wataalamu wa mifumo ya taarifa za kijiografia wanasoma kozi inaitwa Geographical Information System au GIS. Chuo cha Ardhi Morogoro kinatoa elimu kwa level ya certificate na diploma, ambapo mtahiniwa form 4 aliyemaliza form 4 atajiunga na certificate mwaka mmoja, ndipo endelee na diploma miaka miwili, ambapo mwishoni atakuwa na ordinary diploma. Aliyemaliza form 6 ataingia miaka miwili diploma, then atapata ordinary diploma ambayo itamsaidia kuendelea na degree au kufanya vitu vingine mtaani. Dirisha la udahili la awamu ya pili liko wazi. Kwa hiyo nipenda kualika Watanzania wote ambao wanaona ambao wana vigezo kwenye vigezo vya kujiunga na chuo chetu, ili kujiunga na chuo chetu cha Ardhi Morogoro, kujiunga katika kozi yote kati ya hizo tatu, either Geomatics kama au mpima au Urban Regional Planning au Town Planner au Geographical Information Systems au GIS expert. Chuo cha Ardhi Morogoro kimejikita katika kuandaa wataalamu wa sekta ya ardhi. Wataalamu wa sekta ya ardhi, kwa mfano tuna wataalamu wa kupanga miji kwenye maonyesho haya au kwenye application ya hawa vijana watatusaidia kwenda kufanya mipango ya matumizi bora ya ardhi vijijini. Kwa hiyo tunatengeneza wale wataalamu ambao watagaidi mpango wa kutengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi ya vijiji, ambao wataseti maeneo kwa ajili ya kilimo, wataseti maeneo ya ufugaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wataalamu na wataalamu wengine ambao tunawatengeneza ni wataalamu wa kupima ardhi, wapimaji ardhi, geomaticians. Wao kazi yao kubwa, tunatengeneza wataalamu ambao kazi yao kubwa ni kwa ajili ya kwenda kupima mashamba ya watu. Watawasaidia watu kupima mashamba ya watu, na tunawafundisha katika wapate ile basic knowledge kabisa, kana kwamba kazi yao nao kwenda kufanya itakuwa ni as accurate as possible.
Kwa majina naitwa Oswald Simon Kabage, mkufunzi katika Chuo cha Ardhi Tabora. Na Chuo cha Ardhi Tabora kipo katika manispaa ya Tabora, kata ya Cheyo, mtaa wa Cheyo. Katika chuo hiki tunatoa mafunzo katika maeneo, katika kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya urasimu ramani, ambapo katika urasimu ramani tunaamini kwamba mtaalamu anayefundishwa kozi ya urasimu ramani anaweza akafanya kazi hizo za kurasimu ramani au kuandaa ramani na kutafsiri ramani za mashamba na miundombinu mbalimbali ya kilimo, ambapo katika sikukuu hii ya Nane Nane inaonyesha mahusiano yaliyopo kati ya mtaalamu wa urasimu ramani na mkulima au na mfugaji pia. Lakini pia tunatoa mafunzo ya mazingira, ambapo katika utekelezaji wa shughuli zake huyu mkulima na mfugaji anapaswa kuzingatia pia utunzaji wa mazingira au ulinzi wa ardhi ambayo anaitumia ili isiharibiwe, jambo ambalo linaweza ikapelekea upungufu wa mazao ya chakula au mazao katika shughuli zake za kilimo. Lakini pia kuna mafunzo katika usimamizi wa ardhi, uthamini na usajili. Tunaamini kabisa kwamba mkulima huyu wa Tanzania, awe mdogo ama mkubwa, anapaswa kuwa na ardhi yenye usalama au ardhi isiyo na mgogoro wowote, ambapo sasa ardhi hiyo inapaswa iwe imepangwa, iwe imepimwa na iwe imemilikishwa ili kuonyesha au ili kusaidia kutobugudhiwa kwa huyu mkulima au mfugaji katika shughuli zake za kilimo.